Kwa majina naitwa Masumbuko Boniface.
Masumbuko Boniface.
Ndio.
Unatokea wapi?
Natokea Serengeti.
Unatokea Serengeti. Okay. Leo umetoka Serengeti asubuhi?
Sasa hivi nimetokea Mwanza sasa hivi.
Sasa hivi umetokea Mwanza.
Kutoka jana.
Ah, kutoka jana. Okay.
Ndio.
Lakini wewe ni mwenyeji wa Serengeti ila unaishi Mwanza.
Ndio.
Aha. Karibu.
Nilikuja katika madhabahu hii, nilikuwa nasumbuliwa na mikono ilikuwa inawaka moto pamoja na miguu na tumbo ilikuwa inanisumbua sana na kifua. Tangu nikuja,
Ulikuwa na taratibu sasa. Mikono ilikuwa inawaka moto kwa miaka mingapi?
ndio, kwa miaka 3,
Kifua,
na kifua kilikuwa kinasumbua ndani ya miaka 3.
tumbo, miguu,
Hivyo hivyo. Na yenyewe hivyo hivyo.
miaka mitatu mitatu.
Ndio.
Ulichukua hatua gani Bwana Masumbuko?
Nilienda hospitali nikapima tumbo.
Lakini ile jina inabidi ulirekebishe, eh? Maana utabaki kusumbuka.
Sawa. Sawa.
Tayari unaokiwa kanisa la kinabii. Sisi kwenye makanisa ya kinabii neno ni unabii. Haleluya. Masumbuko wabe, Masumbuko wabe ina maana unakubali masumbuko. Haleluya. Ina maana unakubali nini?
Amen. Sumbuka.
Masumbuko. Ah, usiitwe Masumbuko. Haleluya.
Amen.
Nitakwambia jina Roho Mungu atakaloniambia.
Sawa.
Miaka mitatu miguu, Ulijaribu kuchukua hatua gani bwana? Unaitwa nani jina lingine? Tukuite Baraka leo, sawa?
Sawa.
Yes. Unaitwa nani?
Baraka
Sio Masumbuko bali ni Baraka. Bwana Baraka, ulichukua hatua gani dhidi ya mikono, kifua na nini? Tumbo?
na tumbo. Nilienda hospitali kupima tumbo, nikaambiwa ni madonda ya tumbo pamoja na typhoid, nikapewa vidonge nikawa natumia, ila sikupata mafanikio yoyote.
Aha.
Na
Ulijaribu njia nyingine mbali ya hospitali?
nilienda kwa waganga nikapewa huduma, lakini sikupona. Ilikuwa wawili ndio
Ulienda kwa waganga wangapi? Ulienda kwa waganga wawili. Okay. Na hao waganga walisemaje?
waliambiwa kuna watu wananisumbua.
Kuna watu wanakusumbua.
Ndio.
Uliwajua watu?
Hapana.
Okay. Waganga walivyokutibu ikawaje?
Nilitibiwa, nilipona kwa muda ndani kama ya mwezi mmoja, tatizo likarudi pale pale.
Pale pale.
Ndio.
Okay. Ndio kaanza safari ya ikawaje sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo nilipokuja hapa ukaniombea na ukaniwekea mkono, kuna vitu ulichukua hapa, nikaenda kutumia. Tangu siku sijawahi kusikia ugonjwa.
Ulichukua vitu gani? Sasa ukasema ulichukua ngozi ya mnyama.
Vifaa vya kiroho.
Vipi na vipi?
Nichukua damu ya Yesu, mafuta ya upako na chumvi pamoja na asali.
Alichukua damu ya Yesu, Ndio. Na chumvi ya upako pamoja na asali.
Ndio. Baada ya kutoka hapa siku hiyo Jumatatu, niliondoka siku hiyo jioni, nilitoka hapa kwenye mida ya saa 12 nikaelekea Mwanza. Nilipofika Jumanne nikaanza kutumia. Nilipotumia hivyo vitu ilikuwa ni asubuhi, kufikia jioni kwenye mida ya saa 11 nikawa nasikia kizunguzungu, nguvu
Ulianza kutumia vifaa vya upako sikia kizunguzungu.
nikasikia kizunguzungu.
Halo, unajua kwa nini alikuwa anasikia kizunguzungu? Kuna nguvu ilikuwa imemvaa. Sasa ilikuwa inajaribu kuondoka, mwili ukuweza kufanya. Haleluya. Maka tunaombea hapa watu wanasema tunawasukuma. Mama nimekusukuma. Ah, wale manabii wanasukuma watu. Yupo Mungu anayeweza kusukuma. Haleluya. Aha.
Nikawa nasikia kizunguzungu kuanzia kwenye mida ya saa 12 mpaka saa 2.
Ndio.
Nikawa hata kusimama nilikuwa siwezi.
Aha.
Baada ya hapo ilipofika saa 3 ile dalili ya kizunguzungu ikawa imeisha. Tangu siku hiyo niko sawa na naamini nimepona.
Ndio. Aha. Tangu usikie uko sawa.
Niko sawa na naamini hapana.
Kichwa kiumi tena. Hasira.
Hasira hamna.
Makoma wakati nimekutana na wewe kwenye ofisi kwenye unabii, nikwambia kijana una hasira kali.
Ndio, ni kweli kabisa.
Sasa hivi naona hasira ipo kabisa.
Sasa hivi hasira ipo
Nikiangalia tena kwa jicho la kinabii sioni.
kweli kabisa.
Aha, tumbo,
Tumbo sasa hivi limepona.
kifua, mikono, miguu.
Kimepona. Imepona. Imepona.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi sana. Nani mtenda miujiza?
Mimi namshukuru Mungu kwa maana huu mguu nilikuwa nahangaika sana, mguu wangu wa kulia. Nikawa natafuta hela nije huku, lakini bado nikawa nakosa. Nikasema hapa nitafanyeje? Basi sio mguu kaniuma, yani nilikuwa nikichuchumaa hivi kuinuka, yani nasikia kuna kitu kama yani kimekamatwa hapo kwenye mguu.
Baada ya kuombewa ikawaje mguu?
Mguu nilipofika tu hapo kaniambia umekuwaje mguu wako wa kulia, ukaniombea. Uliponiombea nikawa nasikia miguu inawasha. Inawasha. Tulikuwa tumekaa pale na yule dada Glory. Sasa nikamwambiaje, mbona miguu Kisha nikamwambie baba, akasema nenda mwambie. Nikasema nikaogopa, sikuja kukuambia. Miguu ikaendelea kuwasha, miguu ikaendelea kuwasha. Nilikuwa nikikaa hivi kwenye kiti nikinyenyuka nasikia maumivu makali na natamani nikae hapo hapo. Lakini siku hiyo nikanyenyuka, nikasema ngoja nifanye usafi hapa hapa tuone. Nikafanya usafi hapa hapa.
Baada ya kuombewa ikawaje?
Baada ya kuombewa ukawa vizuri. Yaani sikusikia kitu, sikusikia maumivu mpaka leo hii.
Amen. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Ninamshukuru Mungu. Mkamwana wangu alikuwa na ujauzito, lakini ameumwa uchungu kwa muda mrefu. Alafu ikawa kama kuna malumbano nyumbani kwao. Nikawa namsihi Mungu, Mungu naomba nisimamie. Kwao kule walikuwa hawataki yule binti aje kwenye kanisa hili, lakini nikasema mimi ndiye. Sasa
Ulivyomleta ikawaje binti? Alikuwa anasumbuliwa nini?
alikuwa na ujauzito, akienda kupima kliniki, wakati mwingine mimba inaonekana, wakati mwingine haipo.
Alikuwa na ujauzito.
Lakini namshukuru Mungu.
Kwa hiyo ilikuwa inapotea inaonekana, inapotea inaonekana.
Ndio. Sasa yakawepo kama malumbano, lakini mimi nikawa namtumainia Baba na kwao na kwangu.
Na haya malumbano yakawa kati yake na nani? Kwamba
Kwa nini namleta kwenye kanisa la Freemason?
malumbano yani ya mimba, tuambie mimba kwanza.
Mimba ilikuwa yani, akienda kliniki wakati mwingine wakipima haipo, wakati mwingine ipo.
Hiyo alikuleta malumbano.
Yenyewe haikuleta madhara.
Madhara yakaja kwa nini unampeleka kanisani?
Sasa uchungu ukaanza kama miezi miwili kabla hajajifungua. Sasa ndio malumbano yakazama sana kwamba kwa nini asijifungue, na yeye akawa muoga muoga sana. Siku ya kupita kisimani nilimsihi, tukaja naye, tulikuja naye, lakini alijihisi kwamba anaumwa uchungu asije, lakini baadaye Mungu mwenyewe tu akamuinua akaja.
Aliyopita kwenye kisima cha baraka na uponyaji.
Ninamshukuru Jumamosi alijifungua salama.
Baada ya kupita kwenye kisima cha baraka na uponyaji, ilikuwa lini?
Ndio Jumamosi ya jana.
Jumamosi. Jumamosi iliyofuata akajifungua salama. Haleluya. Mshangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema wake. Nilikuwa kwanza 2010 nilimaliza chuo cha Morogoro.
Ulimaliza chuo 2010.
Ndio. Lakini nilikuwa napenda sana nisajili kampuni yangu. Kwa hiyo sikupenda niajiriwe na serikali.
Ndio.
Nikaenda kufundisha vyuo vya VETA hapo kwa kujitolea. Lakini tangu nimekuja mahali hapa nashukuru sana Baba.
Wakati unafundisha au umemaliza chuo, hali ilikuwaje? Maisha ilikuwaje? Kazi zilikuwa zinapatikana, ilikuwa inakuwaje? Hebu tusimulie. Na kabla hujaja hapa na wakati unaendelea, sasa umepata elimu yako, hali ilikuwa kwa ufupi?
Kwa kweli maana kwa kujitolea wakati mwingine ndio nilipo kama 400,000, alafu na kazi mitaani inakuwa ni ngumu, lakini tangu nimekuja hapa kweli mpaka sasa hivi kuna watu wako Majita karibia watu 10 nimewapeleka huko nafanya kazi.
Msogeze mic kidogo. Sasa tangu uje hapa kunatokea nini?
Tangu nimekuja hapa baba ni mengi nimeona Bwana akifungua njia, yani naweza nikakaa tu inaitwa. Hata juzi hapa niliitwa na katibu wa mkoa, nilikuwa nao tukawa tunajadili kuhusu mambo ya ujenzi baada ya kupata leseni, na tarehe 5 nitakuwa Rock City Mall kwa ajili ya mkutano kabisa East Africa.
Ndio. East Africa.
Ndio.
Hey, tunataka vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu wa sasa kwa
Haleluya. Mama, vitu kama hivyo. Mpe mic.
kilichonileta sasa hapa nimepata na leseni ya kuweza kuchukua tenda Tanzania nzima kuhusu
Ujenzi wa nini?
ujenzi wa mabarabara, madaraja, mashule na ghorofa 1 mpaka 3 kulingana na klasi yangu.
Wewe ndio umeshinda tena.
Nitakuwa nachukua kwa sababu atakuwa anatangaza kwenye nani, kwenye poto ajira, ambapo kwenye poto ajira tunahusiana mambo ya BRELA na NeST. Kwa hiyo tenda ukitangaza na milioni 100 tutakuwa na competition. Wewe mimi nikiomba kwa milioni 80 nikipita nachukulia.
Haleluya. Sasa umepewa cheti.
Ndio.
Kwa hiyo miongoni mwa watu watakaokuwa wanachukua hizo tenda.
Ndio.
Hey. Haleluya. Mafundi Masonry Group. Haleluya. Tumesainiwa na Municipal Director. Barikiwa sana. Unamuonaje Yesu?
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Sasa umesajili kampuni?
Kampuni tayari. Mara ya kwanza kwa niambia mpaka nina magari, si magari matatu, si nini, lakini nashangaa sasa hivi hata wajaniambia.
Kwa sababu vigezo nilikuwa navyo, lakini sasa vitendea kazi nilikuwa sina.
Vitendea kazi ndio ulikuwa huna. Elimu ilikuwepo lakini vitendea kazi. Lazima uwe na magari, lazima uwe na mafundi wenzako, lazima uwe na ofisi, lazima. Haleluya. Sasa hivi vyote hivyo hawakuuliza.
Hawakuuliza, bali nashukuru Mwenyezi Mungu kupita hapa. Kuna watu wamekuja miongoni mwangu kutumia cheti changu, kaniambia wewe nenda. Sisi hivi tutakuwa tunakuja letu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sina mwelewa Mungu vizuri. Lakini siri ya huyu ndugu, siri ya yule aliyetoka huwa anashuhudia. Haleluya. Kila mtu ana fungu lake hiyo pati ya leo. Siri ya huyu ndugu, mama alivyofundisha zaka. Yuko makini na zaka. Haleluya. Sasa zaka ya 10,000, 5,000, sio 20,000 inaanza kumpa tenda ya milioni 100, 200 na kwenda mbele. Unafurahi, unamwona Yesu?
Yesu ni mwema.
Brother, huyu ndiye Yesu aliyemtumikia. Haleluya. Sio Yesu wa maneno.
Baba, mimi
Alitenda mema yapi? Tuoneshe. Alitenda mema. Alitenda mema yapi? Tunaita, unaona Pasaka nenda ukaangalia kwenye YouTube. Sasa nimefundisha masomo muhimu sana. Ingawa alikuwa anaonekana kuwa magumu. Haleluya. Nenda kurudia yale masomo niliyofundisha. Bwana asifiwe sana. Kwamba tunabadilisha ufundi wao kwa nini? Ujinga. Ujinga, ufundi wa adui ukishakuwa ujinga, lazima uende mbele. Haleluya. Lazima watu wamuone Yesu wako. Vinginevyo utasali wewe, utasali mjukuu, alitenda mema yapi? Jamaa ana shuhuda, ana kidhibitisho. Bwana ana data. Bwana asifiwe sana. Barikiwa sana.
anashukuru Mwenyezi Mungu maana mimi natembea kitu kimoja. Nilipokuja hapo uliniambia kwamba nakuona utakuwa mtu mkubwa sana.
Nilikwambia na kuona utakuwa mtu mkubwa sana.
Ndiyo, kwenye
Hapa ulifikiria nini wakati nakwambia?
mimi nilicheka.
Ulicheka.
Sababu wakati unaniambia muda huu unasema sasa nimeshatafuta leseni. Karibia yale magari tabia milioni 100 nitayatoa wapi?
Nitatoa wapi ni mtu mkubwa?
Ndiyo.
Mungu anaweza karahisisha vitu vinavyoonekana kuwa vigumu vikawa vyepesi. Bwana asifiwe sana. Vikawa vyepesi. Haleluya. Zingatia sana nabii akikwambia neno. Zingatia sana neno la nabii, uliishi na ulishike kwa nguvu. Haleluya. Dhana zetu kubwa ni maneno. Maneno. Haleluya. Na neno linategemea amekutamkia nani. Unakumbuka na maneno ulikuwa utamkia? Unatembea nalo? Bwana asifiwe sana. Usiliache daima. Usiliache daima. Lakini unatoa zaka za nini? Zaka unatoa vizuri. Litatimia.
Amen.
Litatimia. Litatimia. Na siku hizi naona unakuja kuja litatimia. Tena haraka sana. Haleluya.
Nashukuru Baba, pamoja na hilo nashukuru, lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Nielekeze ambapo kuna watu wenye mahitaji maalum, hasa watoto yatima. Hilo inanisumbua sana kuwasaidia.
Okay, tutakuja tuliongea hilo. Bwana asifiwe sana. Vizuri sana. Utakuwa umebarikiwa. Na hili ndilo nawaambia. Halo? Ndilo nalowaambia. Hapo unafundisha kumbe watu hawasikilizi. Nilikwambia hivi. Kama wewe bado unachechemea kwenye uchumi, usianze na watoto yatima, usianze na wahitaji, anza na kanisa. Weka mbegu yako ili yote izae matunda. Ikishazaa, then nenda watafuta watoto yatima na wahitaji, mgawane kile ulichopewa. Hello? Wewe unachechemea. Bwana sasa. Na wewe unaenda kumshika naye chechemea. Kumbuka kinachofanya chechemea kinaweza kufanya na ukachechemea. Mimi nijiite mchungaji. Alafu kumbe kuna zuga. Alafu una pepo, alafu eti nakuja kutoa pepo. Ni pepo lako litanifanyia kazi. Litanifanyia kazi mbaya sana. Haleluya. Unafanya vizuri sana. Sasa hapa ndio unaweza kusaidia yatima na wajane. Sasa hivi. Kwa sababu tayari anaweza kupiga hesabu. Haleluya. Mungu asante umenipa hiki. Hiki ni cha kwako, hiki cha yatima na nini? Sasa ameshakuwa na mizizi tayari. Haleluya. Wazo zuri sana. Haleluya. Hilo wazo zuri sana. Haleluya. Na kufanya hivyo utaona Mungu anazidi kuinua au kuinua au kuinua kwa sababu ana faida na mapato. Haleluya.
Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Tangu Nabii Samueli alivyomtia mafuta Daudi, Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu Daudi siku hiyo. Haleluya. Na mambo ya Daudi yakabadilika. Akatoka kuchunga mbuzi na kondoo, akawa mfalme wa nchi, akawa rais wa nchi. Jesus mighty name. Thank you Lord. Ukaongoze, ukatawale. Yes. Haleluya.
Mama, naomba muombee nani mama yangu, miguu inamsumbua sana, halali. Na saa zingine akitaka kulala mpaka tumpe pombe ndio aweze kufanyaje kulala.
Au mnampa kapombe kidogo.
Wanampa
Hii ya nani? Sawa. Ah, wewe ushatoka sawa.
Basi mama akamwombea. Akamwombea, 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 akamwambia aje, naomba niambie ukweli. Kama umepona nikuache, lakini hapo unasikia maumivu niambie. Mama akaendelea kumwombea. Alipomwombea akaambia kutembea tembea, mama akaruka pote hapa akapamaliza. Toka hapo hajawahi kusikia miguu inafanyaje?
Pale lazima kumeshia hapo.
Ikaisha kabisa mpaka leo.
Haleluya. Amen. Njoo nikuombee kwa la pili.
La pili, bado na la pili. Basi akatoka hapa akaenda kwa dada yangu anaishi kule Mwisenge. Hii Jumatano ya kukaribia Pasaka, mwaka ni Romani.
Ndio.
Akaenda kanisani kwa ajili ya kuungama. Alivyoenda kuungama pale kanisani, ameungama, amemaliza kuungama, ila anatoka akadondoka chini.
Hivi Juma ni nani? Juma. Juma.
Kuna kaka mmoja tunafanya naye biashara.
Unafanya biashara Juma.
Ndio. Sasa alipodondoka mama, alidondoka akapoteza fahamu, mguu, mkono, kila kitu vikaenda upande. Akapigwa stroke. Wakakimbiza pale kanisani kule Romani.
Wakati yuko pale kwa anapewa kitubio.
Baada ya kumaliza ile sasa anadondoka.
Baada ya kuwa ametubu dhambi zake. Ili aingie Pasaka.
Ila anadondoka, akadondoka. Alipodondoka mguu kaenda mkono, akapigwa stroke. Akamkimbiza hospitali. Alipokimbiza hospitali wakampa huduma ya kwanza, baadaye wakamwandikia kwenda kwangu. Tumeenda pale kwangu, tafuta dawa, dawa na wapi? Mtandao umegoma, kila kitu kimegoma. Ilipofika saa 3 nikamwambiaje dada, mimi nimechoka, tumrudishe mama nyumbani, tutamleta kesho asubuhi, maana hata tukaa hapa huduma hamna. Basi dada akaenda akaomba, akakubali. Alipokubali akaenda naye nyumbani kwake. Alipoenda naye nyumbani kwake, inafika saa 3 tu alipigia mama, hali imezidi, wewe ndio umeng'ang'ana tumtoe. Sasa nikakaa nikawaza, nikabeba mafuta, nikabeba chumvi, nikabeba na asali, nikaondoka nayo. Ilipofika nikamuosha, nikampaka, akaendelea vizuri, tukalala naye mzima kabisa, mpaka akasemaje, dada akasemaje, yaani ningekuwa na uwezo tusingemrudisha, ila kwa sababu amesema tumrudishe, acha tumrudishe. Akaanza kutembea vizuri, alikuwa atembei, akaanza kutembea, akasema sisikii maumivu, yaani akawa mzima kabisa.
Amen.
Basi tukamrudisha hospitali kesho yake, akaenda akapimwa, kweli wakaona kile kifaa kwamba amepata stroke. Nikapigia mtumishi Lena, nikamwambia mama yangu ana shida 1 2 3, na nifanyeje? Akaniambia endelea kutumia chumvi, asali na mafuta, mama yako akapona, ataendelea vizuri. Kataa kabisa hiyo magonjwa. Nikatumia hivyo vifaa, kwa kweli namshukuru Mungu, mama yangu ni mzima, anaendelea vizuri, anatembea na anaongea vizuri.
Amen. Barikiwe sana. Njoo nikuombee kwa niaba ya mama yako. Haleluya. Kuombea kwa niaba ya mama yako. Anaitwa nani? Okay. Sema mimi Edith. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Edith.
Mimi Edith.
Mimi Edith.
Kwa niaba ya mama yangu.
Kwa ajili ya mama Helena.
Anaitwa nani? Helena. Kwa niaba ya mama yangu Helena, nakataa roho ya mauti juu yangu mimi mwenyewe na juu ya mama yangu.
Kwa ajili ya mama Helena. Nakataa roho ya mauti juu yangu mimi mwenyewe na juu ya mama yangu, haitakuwa wala haitasimama katika jina la
Haitakuwa wala haitasimama katika jina la Yesu. Kama alivyoanguka ndivyo roho ya mauti ilivyoanguka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther Cleophas, natokea Nyamatare.
Ndiyo.
Mimi nilifika hapa, awali ya yote mama alikuwa mgonjwa na akawa anasumbuliwa na ulcers, BP pamoja na kizunguzungu, miguu kuwaka moto, na alikuwa amepata ajali kabla ya kuugua hivyo.
Ndiyo.
Basi baada ya hapo mama Alikuwa ndani ya miaka 3 nikiwa naye mimi Nyamatare.
Ndio.
Basi baada ya kufikia muda mama alikata tamaa mwezi wa pili mwaka huu. Basi akaamua kuita watu kwenye saa 10 za usiku, niitie fulani fulani, yani ndugu zake wa familia moja, ili waje akawape wosia. Basi walipofika saa 10 za usiku watu wakawa wanalia pale. Kaambia nyie msilie, tulieni tu. Subirini saa 1 tumpeleke hospitali kwangu. Kufika kwangu tulipofikisha tu akamlaza. Basi wakasema mbona huyu ameshakufa? Akasema hapana, twende na vipimo, kama amekufa tutarudi. Hapa sio mbali kwenda Nyamatare. Basi wakawa wamemhudumia, akalazwa ndani ya siku 3. Baada ya hapo akarudi nyumbani. Tukapewa taarifa na dada yangu mmoja yuko Majita Road, akaniambia hebu twende kanisa fulani, nasikia kuna nabii pale anasaidia watu wengi. Basi ilipofikia hapo tukanyanyuka tukaja hapo. Na mimi najipeleka tu kibabe kibabe, nasema kwamba mimi ni mzima na naenda kwa niaba ya mama yangu, kumbe mimi ndo mfu.
Ni mzima. Lakini kumbe hakuwa mfu.
Basi nilipofika hapa tukamwombea mama.
Ulikuwa mgonjwa, ulikuwa mfu.
Mama akawa amenivisha uzito wake. Yani nilichokifanya mimi sijui. Kwa kweli walioona siku hiyo ndio walioshuhudia. Nilikuwa najisikia tu kama nimebeba mizigo mgongoni, alafu nikibeba mzigo nasikia kama nataka kutua chini. Sasa baada ya kuwa nimeombewa hapa na nabii ndani ya siku 2-3, nikawa nimeguswa. Mimi na nabii nilikuwa naona kama moto. Akinisogelea tu sitaki kusogea. Wakiniambia kaa hapa sitaki, nataka nikae nyuma ili nabii, nguvu za nabii zisifanye nini?
Zisije zikakukaribia.
Zisiniguse. Na nilikuwa nikisumbuliwa na UTI tangu 2017, siponi.
UTI sugu.
Sugu. Kwa kweli siponi. Nikifika hospitali lazima tawekea nani sindano za mshipa.
Kwa ajili ya UTI.
Kwa ajili ya UTI.
Ma UTI mengine sio UTI.
Nimetibiwa pale mara 3 pale SDA, kituo cha SDA kashindikana, nikaenda mkoani kashindikana. Hivyo hivyo unamaliza dawa unapata nafuu, lakini baada ya muda unarudia lile lile tatizo. Basi juzi na ni kabla ya Pasaka ilikuwa Alhamisi, nikaamkia kwenda hospitali. Nikasema leo nimeshasali kwa nabii, ngoja leo nikathibitisha. Fika pale mkoani nikasema, dokta, naomba usipime magonjwa yote, nataka unipime typhoid na UTI peke yake, maana ndio ugonjwa wangu sugu. Akasema basi mama, ngoja tujaribu kukupima. Akanielekeza, nikaenda maabara nikapima. Kuja kurudi, aliyepatikana na UTI ni mtoto mchanga. Alikuwa na UTI 120, kabaki mpaka 110. Basi mimi nikaambiwa sina UTI kabisa.
Hata chembe.
Hata chembe. Nikamwambia wewe umekosea.
Shangilieni Bwana.
Wewe umekosea.
Usema kumwambia daktari amekosea.
Nikamwambia nani dokta, labda huyu wa nani wa maabara kakosea, naomba tena unipe kipimo kingine. Akasema mama, mbona uamini? Naomba basi nikutume kwa sababu nakufahamu. Tukaenda tena, nikaenda nikapima, nikarudi, nikaambiwa, dokta akasema mama, huna UTI. Mbona nimelala usiku karibu siku 3 kucha nashinda mpaka kwenda Pasaka nimeshindwa kunani kuabudu. Nikasema naumwa naumwa mpaka mama yangu akaenda kutafuta pesa ili niende hospitali. Leo unaniambia kwamba siumwi. Nikasema mama, mimi natibu ambacho nimeonyeshwa na vipimo, kwa hiyo siwezi kulazimisha. Huna UTI, labda typhoid sina, UTI sina.
Typhoid.
Basi baadaye ndo nikaondoka nikaja nyumbani. Sasa ushuhuda wa yule mama aliyesababisha mimi kuja hapa kama mfu, alikuwa ameshakata tamaa.
Ndiyo.
Nikachukua vifaa vya kiroho nikampelekea. Nilipomfikishia pale, mama akasema, mwanangu, naomba nijaribu, mimi nimechoka na madawa ya kienyeji. Tukampa. Alikuwa ameshaita ndugu zake waje ili angalau yeye akishaondoka duniani au ameshaacha familia iko salama.
Sawa. Mama ana umri gani?
Mama ana miaka 94.
94.
Basi alikuwa kama ameshafikia kama degedege, anaruka miguu inarusha, mtu mzima lakini anarusha miguu mpaka mnashikilia watu wanne watano.
Ndiyo.
Baada ya hapo akawa amepata nafuu, akasema mwanangu najisikia vizuri. Juzi nimepiga simu, naambiwa usije mwanangu, pumziko leo watoto. Leo mjukuu wangu alikuwa ananitembeza, nazunguka uwanja, narudi ndani.
Anatembea. Shangilieni Bwana Yesu kwa makofi.
Anatamani kuja hapa sasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hatua hii.
Amen.
Jamani, tunapotembea hatujui ni nani marehemu, ni nani mzima. Tumtukuze Mungu siku zote za maisha yetu.
Amen.
Leo dada zangu wananitamani kwa ushauri na kila jambo juu ya jambo la kiroho.
Amen.
Asanteni sana. Nabii, nakushukuru. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mimi nilikuja hapa nilikuwa na maradhi pamoja na ukimwi.
Maradhi pamoja na uchumi.
Ndio.
Ulikuwa navyo?
Vyote viwili.
Ulikuwa navyo?
Ndio.
Au vilikuwa vibaya, vilikuwa haukuwa vizuri kiuchumi?
Ndio.
Na pia ulikuwa unaumwa.
Ndio. Kwa sasa hivi naona nimepona na biashara yangu inaendelea vizuri.
Haleluya. Unawashauri nini watu wengine ambao wewe ulikuwa unasali wapi?
Mimi nilikuwa Muislamu.
Ushaenda kusalimia Waislamu? Shehe.
Hapa sithubutu.
Kwa nini? Jamani, shehe wako. Haleluya. Mungu ataendelea kukuinua. Unaona alivyopendeza maana. Huyu alikuwa fanani hivi. Haleluya. Alikuwa amechoka, kumbe ni binti mdogo kabisa.
Deni.
Hata mpaka unakuja kulikuwa na madeni kiasi gani?
Nilikuwa na madeni sana.
Leo
Kausha damu nilikuwa nazo kama 6.
mtu mmoja kausha. Haleluya. Kwa kweli Mungu atusaidie. Bwana asifiwe.
Sasa hivi sina kausha damu.
Nyata. Haleluya. Sasa hivi ana kausha damu. Kausha damu ukisha kauka unaanza kunawiri. Lakini ukiwa unadhani zinakausha mwenyewe, kausha damu inakukausha mwenyewe. Na leo sijui wapi, kesho lazima ukauka. Haleluya. Hongera sana baba. Huyu ndiye Yesu.
Asante.
Hakuna jina lingine duniani na mbinguni ila jina la nani? Mengine hao ni uongo uongo, sijui mtume nani, sijui nani. Haleluya. Yeye amtaje mtu mwingine hapa, na mimi nimtaje Yesu. Tuanze tu. Aje mtu anaumwa, yeye amtaje mtume wake, sijui nabii wake, sijui nani nani, na mimi nimtaje huyu Yesu. Tutathibitisha nani ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ni kubwa sana kuliko majina yote.
Yote.
Ishikilie. Ukiwa unalala mwambie Yesu, mpenzi wangu Yesu uko wapi? Haleluya. Atakuinua na wewe utaanza kukopesha waliokuwa unakopesha.
Amen.
Utawakopesha waliokuwa wanafanyaje?
Wanaokopa.
Njoo hapa nikuombee, wakopeshe na mkono. Baba, katika jina la Yesu, nampa upako wa kukopesha waliokuwa wanamkopesha katika jina la Yesu. Roho ya mafanikio kuja.
Haleluya. Namshukuru Mungu, nimechaguliwa kwenye grupu kuhubiri, grupu la watumishi wa Mungu makanisa tofauti nchi za nje, wengine wa nchi za nje, wengine Tanzania, nchi tofauti. Kwa hiyo katika hilo grupu na mimi nimechaguliwa, nipo.
Ndio ya.
Ndio. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo.
Wow. East African vunja ukimya. Haleluya. Vunja ukimya, amka na Bwana. Haleluya. Umechaguliwa wewe.
Ndio baba.
Wewe huyu.
Ndio baba.
East Africa.
Ndio.
Shangilieni Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Upako utakupenyeza pale ambapo huwezi kupenya. Haleluya. Nenda ukahubiri, sio East Africa tu. Nenda Afrika ya Kati, nenda Central Africa, nenda Ulaya, nenda Marekani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Paulina Salvatori. Bwana Yesu asifiwe tena. Na nina ushuhuda jamani, ambao Mungu amenitendea. Amina. Ambao mimi mwenyewe nilikuwa najiona kabisa hapa ninakufa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani nilikuwa najiona kabisa hapa ninakufa kabisa, yani hapa ninakufa. Lakini namshukuru Mungu sana. Nina ombi moja juu yenu kama kanisa. Unapokaa hata kama unamuomba Mungu kwa maombi yako, waombee sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Amina. Muombeeni sana mama na baba. Wanatusaidia kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa na changamoto ya tumbo. Tumbo limenisumbua sana sana, yani lilikuwa linaniuma kiasi ya kwamba hata nikimweleza mtu sijui kama anaweza akaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku za hapa karibuni Mungu akawa ameongea kwa mama kwamba tumbo linanisumbua, na kweli nilikuwa nasumbua na tumbo, nilikuwa nalalamika sana. Akasema naona utatapika vitu vya njano. Sasa toka Mungu alipoanza kuongea hivyo, ile hali ya maumivu ikaanza kuzidi kwa spidi sana. Kwa spidi sana. Baadaye tena Mungu akaja kusema tena kupitia baba juu ya hili tumbo. Sasa aliposema tena hivyo, yani ile hali ikaanza tena kuwa inakuja kwa spidi sasa, yani yale maumivu nikaanza kusikia sasa kama visu vinatembea kwenye hili tumbo. Kama visu, kama vyuma, yani vinakuwa vinanichoma. Alafu ili tumbo linakuwa linatanuka. Kwa linapokuwa linatanuka nakuwa kama mjamzito mwenye miezi 5 6.
Kwa sasa nilivyokuwa nikitanuka, yani siwezi kuvaa nguo ya kubana hivi. Nilikuwa na nguo yangu kubwa. Kwa hiyo ilivyokuwa likitanuka huku kwenye kifua kuna kama kuna funga. Yaani kama pumzi na kaba. Kwa mtu akiniuliza unajisikiaje, nashindwa kumjibu kwa wakati huo. Alafu huku chini kweli inakuwa linajaa, na kwa kama nataka kupush kama mtoto sasa nijifungue, sasa nipush. Lakini inakuwa hamna. Kwa sasa ikapelekea muda sasa inapozidi kuuma hii miguu kuanzia humu siwezi kutembea kwa hivi. Kwa hiyo inabidi nitembee kama mwanamke ambaye ametoka kujifungua kwa sababu ya ile hali. Kwa hiyo yani unakuta muda mwingine yani likijaa unakuta mpaka hizi mbavu zote hizi inakuwa kama inabonyea hivi, naanza kutembea hivi upande. Kwa unapokuwa natembea hivi upande, huku tumbo limejaa, huku moyo kama vile unataka kunyofoka, huku kwenye miguu huku, na inabidi sasa nitanue hivi miguu afu nitembee tu hivi taratibu. Kwa kama ni gauni nikaa nashikilia hivi natembea, ni ikawa inaniumiza sana. Kwa sasa ikawa inanipelekea hadi nalia sana. Yaani nilikuwa nalia. Sasa najiuliza, Mungu umesema utaniponya, sasa hiki kingine ni nini? Baba anajitahidi kuniombea, mama anajitahidi kuniombea, yani nikaa kama vile nahisi kutaka kuchanganyikiwa. Wakasema sasa hii ni nini? Basi hebu tuone, tuende kaangalie hospitali ukapime. Kweli nikaa nimeondoka na mama hapa Evodia kwenda hospitali, nikaeleza ile hali ninayopitia. Sasa nikaa nimeeleza madokta, wakasema ngoja tufanyie ultrasound. Nilipofanya ultrasound wakawa wameniambia kwamba na vidonda vya tumbo, na katika hali ya vidonda vya tumbo, utumbo, yani huu utumbo umekuwa kama vile mpira. Kwa hiyo utumbo unapokuwa kama mpira, kwa hiyo unatanuka. Kwa vile unapotanuka ndio hiyo hali ambayo ninakutana nayo. Kwa hiyo na kweli maana ulikuwa yani likitanuka tumbo hili unaiona kabisa. Kwa hiyo inapofurika vile ni hali yangu huku inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo kuna muda inakuja sasa linaporudi ndani unasikia kabisa linarudi kabisa kwa nguvu. Kwa hiyo inaporudi hivi kwa nguvu ndio nilikuwa napata nafasi naongea na wenzangu, tunacheka. Kwa hiyo kinikuta anacheka, yani watu walikuwa wanaona kama huyu anaigiza, huyu anatania. Kwa ndani ya dakika kadhaa tu nikiwa naongea tu hivyo nasikia kuchoka. Nikianza tu kuchoka tu hivyo tayari naanza kuona hali tena hali si hali. Kwa sasa namshukuru Mungu, baba na mama wakazidi kuniombea sana. Nakumbuka mara ya mwisho nililia sana. Nililia sana nikasema, Mungu, kwa mimi ndo nakufa au ndo unanifungua au inakuwaje? Mbona umesema unanifungua tena inakuwaje? Basi kulipokucha asubuhi ya Jumatano, nakumbuka ile hali ikawa inazidi tena, kwa sababu ilikuwa nataka kutapika. Yaani yale matapishi yanakuja mpaka hapa, hayatoki. Kwa hiyo venyewe hayatoki na huku ule utumbo umejaa, vinarudi. Kwa hiyo vinaporudi ni kama kuna vyuma, visu, wembe, yaani inakuwa nakwaruzika sana. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa Jumatano kidogo hali ikawa inaenda inatulia, hali inaenda inatulia kidogo. Mama akawa amenipigia simu. Wakati ananipigia simu nikawa nimeshtuka kwenye usingizi. Akasema unajisikiaje? Yaani hebu tu niambie unajisikiaje? Yaani nisikia kama vitu vimefanya vyote kuanzia kichwani mpaka tumboni, yani mpaka huku chini mpaka kwenye miguu. Nikabaki najishangaa kama najisikia vizuri. Sasa najisikia vizuri, nikamwambia najisikia vizuri. Yaani nimeona nimekuwa mwepesi kuanzia huku tumboni mpaka sehemu zote za mwili. Na alipokata simu nikawa nimenyanyuka. Niliponyanyuka nikajiona naanza hii miguu naanza kupiga hatua, hii miguu ikawa kama inapata nguvu. Nikabaki najishangaa. Ilipofika jioni nikamfuata baba ofisini huku nikiwa na furaha. Baba, mimi nimepona. Umepona? Nikamwambia nimepona. Si unaona narusha na hii miguu. Na hii miguu narusha kwa sababu hii miguu ilikuwa kama yaani ni kama hii mishipa hii mishipa. Kwa sababu ilikuwa ikijaa hii siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima sasa nitembee tu hivi taratibu huku nikiwa nimetanua hiyo miguu. Kwa hiyo nikamwambia mimi natembea nimepona. Nimepona, nikajizungusha kabisa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Nimepona, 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 nimepona.
Amen.
Nimepona.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, namshukuru Mwenyezi Mungu katika madhabahu ya Tumaini Kristo. Nimekuja hapa sijiwezi kabisa kutembea, lakini kwa sasa hivi najiweza kutembea.
Mungu ameniponyesha. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote. Watoto walikuwa wanipigii simu, lakini sasa hivi wananipigia simu.
Walikuwa wakupigia simu kwa muda gani?
Kwa muda mrefu. Ni mmoja tu wa kiume ndio alikuwa anajaribu kunipigia simu, lakini mwingine alikuwa amenyamaza. Sasa hivi alinipigia simu kwamba hivi anaumwa, mimba imetoka, lakini alikuwa amenyamaza kimya.
Apate shida, apate raha, alikuwa akupigia simu. Lakini baada ya kuwa umeombewa na umepona, watoto wameanza kupiga simu na sasa hivi unatembea vizuri.
Ndio.
Tembea tuone. Clip yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Amen.